Tayari tushafika uwanja wa GSM hapa na kilichotuleta hapa ni Samia Celebrities and Companies Cup ambapo timu ya kwanza bana Group A ni Crown FC, Lamata Village FC pamoja na King Lion FC. Lakini pia Group B tuna Bad Nation, tuna Wanaman Gang, tuna Absa Bank pamoja na Binslam FC na Group C tuna Konde Gang, tuna Warehouse, tuna Fine Group pamoja na Sholo The Locks. So tuko hapa tayari na tayari timu Lamata wamefika, lakini pia naona gari ya Crown kule kuonyesha kwamba na wao wamefika. Naona kwa haraka haraka ndugu zetu wanafika na hapa tayari jamani DC.
Tunapiga kama ngoma, tunampiga Lamata kama ngoma.
Asa mbona wewe hujavaa jezi?
Unauliza tayari Pemba ndio nimefika saa hizi, napiga warm up kidogo kupunguza futari. Kama ngoma katuletea wazungu Lamata, tunapiga kama ngoma.
Anasema kocha wake katokea Brazil, ana asili ya Marekani.
Sio Brazil, ni mamluki kawaleta, kawatoa Zanzibar. Baadhi ya wasanii wake walienda Zanzibar, wamesukasuka nywele, wamepata wazungu, wamekuja nao hapa, lakini tutapiga kwenye mshipa kama ngoma.
Unaona huu ushindi mtatoboa nao nyinyi Crown.
Sio unauliza Taarabu Pemba tena, mimi nishafika hapa. Uchawi na ujua, mpira na ujua, kila kitu najua. Tunampiga Lamata kama ngoma, kama ngoma leo.
Kitu gani ambacho unajisifia sana ambacho unahisi sisi Crown?
Namba 9 kwenye mpira wanaonijua mimi hapa.
Ah, bana DC hatujai kukuona unacheza mpira.
Si hujawahi? Sawa, hujawahi, ndio utaniona leo kwa mara ya kwanza.
Leo ndo kwa mara ya kwanza. Sasa wewe mazoezi unafanyia kwenye mechi kubwa kama hii?
Sasa hiyo wewe mazoea yako unanichukulia poa. Yaani mazoezi yangu mimi nafikiri nachukulia hapa. Utaona namba 9 ninavyofinya, ninavyotoa, ninavyopress.
Unachukulia wapi? Hem, nipe miguu ile mnavyofanya. Ah, hamna kitu hapo DC.
Wewe.
DC hamna kitu hapo.
Wewe dharau zako zitakukosa.
Kama hala unafanya hala kwenye mpira.
Kuna mchezaji anaitwa Godfrey Kikumbizi. Nilimweka benchi mpaka aliacha mpira. Mimi hapa ndio mtu wa kwanza kuichanganya Fati enzi hizo. Sio TFF, Fati.
Fati.
Wakati huo inaitwa Fati, mimi nilichanganya, nilisajili Molo United.
Fati ya Tenga, Fati ya wapi? Ya nani?
Fati ya Tenga, mimi ndio nilisajili Molo United na reli ya Morogoro, nikazichanganya.
Sasa
Gazeti la Uhuru likatoa Mwemba aichanganya Fati.
wewe Mwijaku.
Unabisha?
Ulikuwa top scorer alikuwa nani?
Mimi ndio, wewe mtafute mtu aliocheza Molo United Morogoro, mimi ndio nilichanganya Fati. Nikaamua baada ya kufungiwa ndo nikarudi zangu shule kama Ally Kamwe.
Shule.
Sasa watu wajiuliza Mkame naye atafungua online TV.
Sasa wewe unasemaje kama Ally Kamwe kamba kafungiwa?
Na mimi si nilifungiwa, mimi nilifungiwa.
Kwani Ali kafungiwa?
Taarifa inakuja za jijini.
Ah, subiri kwanza Mwijaku, hiyo taarifa sio rasmi bana.
Huenda wakamsamia makee tulivyopiga.
Sasa wewe kwa nini unasema wamemfungia?
Kweli ndugu yangu, wasimfungie, wakimfungia kafungiwa.
Hiyo itoe bana. Hajafungia.
Kafungiwa.
Hiyo taarifa sio rasmi.
Na pia kuelekea Simba na Yanga Jumamosi kwa kweli.
Tunampiga Yanga, tunampiga Yanga vibaya mno.
Wewe nimekuona kwa AZIZ KI unasema oh,
Na usilisema kwa
Sasa maneno ya shemeji, lazima ukiwa na shemeji wewe upande wa
tupigie huyo mtu.
pale kuna okoto pale.
shemeji. Unauliza Tara Pemba, Azizi ana mihela.
Sasa Mwijaku watu wanasema, sasa Mwijaku anasema eti wazae mapacha wawili wawe wanne. Kwani yeye Mungu?
Hapana, kuna siku hizi basi wewe kumbe hujakuwa. Kuna mfumo ukienda daktari anakuelekeza, kuna namna ya mikao na namna vitu vya kula na tarehe unaweza ukapata.
No, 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 no. Mwijaku, sasa wewe ndio unawapangia wanandoa?
Sasa mwe na Hamisa mwenyewe kakubali.
Hamisa amekubali kumzalia, sio kumzalia
Mapacha tunataka mapacha wawili, hadi apige mfumo wa kwanza wawili, mfumo wa pili wawili, anapumzika au apige kwa pamoja wanne. Wale wanaozaa watano wanazaa vipi?
Wanazaa.
Sema DC una moyo wa peke yako. Unakumbuka ulisemaga waendani wewe?
Wapi?
Hamisa na
Mimi nilikuwa nimemtia hasira Azizi aoe, ndio maana kaoa.
wewe muongo wewe.
Ile ni technique.
Wewe muongo DC.
Kama vile unaambiwa mchezaji fulani anaumwa kumbe haumwi. Ile ni technique. Wewe nimemkaingia kwenye mfumo.
Sasa kwa nini ulikazia huyu sio level zake?
Nilikuwa nataka aoe.
Na hiyo.
Sania na Mazuni nilikuwa nataka aoe.
Unajua ulimpa hasira Hamisa hadi akasema hataki undugu na wewe.
Mimi ambaye Hamisa mimi anaweza kata ndugu, mimi ndugu yake wakufa na kuzikana.
Okay.
Mfate mweke kitongo, mwambie Mwijaku unasemaje, sio ndugu yako. Yule mimi nikifa leo wanatoka Burkina Faso wanakuja kunizika.
Jamani. Kwani wako Burkina Faso?
Hawako hapa, wako Mbezi Beach wanapiga gorofani.
Kama wakienda huko.
Lazima waende ukweni. Hata Azizi akiondoka anaenda kuishi huko.
Mashallah. Na wewe unamsindikiza dadako huko?
Sasa mimi nitamwacha mwenyewe. Mke safari ya Burkina Faso nipo sitia mbele pale. Na wapungia hivi.
Na kikubwa zaidi ambacho kimekuleta hapa ni nani? Samia Cup.
Leo kwanza Samia Cup kuja katika ufunguzi, lakini la pili kubwa kuliko lote kuja kusimika kuwaambia ndugu zanguni jiandaeni na ushindi.
Yeah.
Huku wajeja kila timu itakayokutana na Crown ni makofi vibano, makofi vibano.
King anasema nini?
Ana la kusema, atasema kitu gani tena?
Ah, wewe ndio msemaji wa timu.
Mimi ndio msemaje? Yeye hataki kuongea lolote. Yeye atakiwa kazi yake kucheza mpira, acheze mpira.
Hala.
Semeni hala.
Hala.
Na pia tumeona nani Master J ameomba msamaha.
Lazima ombe msamaha, mimi ni mkubwa kuliko Master J. Swali nikiliingilia mimi lazima ombe msamaha. Yaani ukubwa wa think.
Lakini alisema kwamba kumnyodoa vile ni kama kamuomba msamaha, lakini Vile vile kwamba alisema kwamba
Kaomba msamaha vizuri, kama hujasikiza basi interview yangu.
Amesikiza vizuri.
Kanyoosha maelezo.
Amesema kwamba alichokisema hajakibadilisha, lakini ile kumuigiza kwamba ubanaji pua ndo
Kakili. Tanzania tunajivunia kuwa na Ali Kiba is a good performer kuliko hata Mwambino kamtaja. Mbona mnapepesa macho? Mnalipwa na Mwambino nyie? Mnalipwa na Mwambino?
Mwambino ndo nani?
Humjui Mwambino, pumbavu zako.
Mimi simjui.
Mnalipwa na Mwambino.
Mimi simjui Mwambino.
Hebu nitajie tu wasanii watano ambao wapo vizuri kwenye live band hapa Tanzania.
Mfalme King Kiba namba 1. Wa pili Barnaba Classic. Wa tatu Zedi Anton. Wa nne huyu dogo huyu anaitwa nani huyu?
Wapi?
Nani? Badness Mario.
Ndio.
Mario ni mzuri, sikio wamempa mic mbovu. Watano Amini wa THT.
Na wabana pua niweze kunitajia.
Wabana pua wengi Mwambino. Unajapata? Yaani nature.
Sasa Mwijaku, kwa nini wewe inakuwa rahisi kuwataja watu hivyo? Akitaja Alikiba unachukia,
Sasa ni uongo, vitu vya kweli.
unajua kubana pua ni
Ni hivi, ngoja kwambie. Mwenzenu mimi mchumba wangu kikojozi. Au ile mwenzako nalia. Mwambino huyo. Mwenzako nalia, mwenzako nalia, mwenzako nalia. Sasa unaweza
Mwijaku, wewe unaimba pia. Wewe ni mbana pua ya?
mimi naimba. Mimi sibani pua. Mimi naimbaga hivi. Kichaa cha paka mama cha paka. Nimebana, nikibana pua na bana hivi. Kichaa cha paka.
Kwani kubana pua kubana mic?
Kubana pua, kubana pua. Kichaa cha paka. Pua umebana hivi. Kichaa cha paka.
Kwamba wewe unaimba kuzidi Diamond.
Na pia kuna issue
Sasa mimi ananipata huyo mjanja mjanja huyo.
Mwijaku, kuna issue ambayo inaendelea kwa Haji Manara mke wake pamoja na Maimartha ambao
Anaye utoto hawezi kumfunga mtu. Hawezi mtu mwandishi, yule ni mwandishi ametumia nani atoe yeye Maimartha na ushahidi kwa fulani hajalala kwako. Sasa utakataa vipi?
Na ni kweli hajalala kwake.
Prove. Huwezi kumfunga, utamfungaje? Ile ni kazi. Subsection C A B na C inamruhusu mwandishi wa habari kutoa taarifa ya star wote kwa faida ya jamii. Kipengele kinamruhusu hicho.
Mwijaku, wewe unaimba pia.
Naimba.
Nimeona Manara ametoa kaswida yake. Wewe vipi?
Anahangaika hangaika, ataimba kila kitu.
Wewe vipi?
Mimi naimba.
Wewe haujafikiria kutuletea kaswida?
Mimi kaswida nishalimba. Sasa hivi naimba singeli tu.
Si unatu update?
Hapana, hapana, mimi sitaki kula show off. Yule anaimba na kufanya show off. Mimi sitaki kufanya show off. Mimi nimenyoka.
Mwijaku umefunga wewe?
Ni kwa nini sifunge? Atako hauna ucha Mungu wa mtu mbona na moyo. Sasa ukiambia ukweli unasema ukafunga.
Na hii na masaa ambao labda hawajaoa alafu kwenye mfungo wa Ramadhani, unafikiri labda ni kitu gani ambacho kina nani?
Nauliza.
Hujui pengine mtu ana vidonda vya tumbo, pengine ana maradhi, ana changamoto, huwezi kuingilia. Ya Mungu mengi. Binadamu tuna maradhi. Unaweza kuona mtu anatembea kumbe ni bua lile, ukilishika hivi chali. Kila mtu asiyofunga na sababu yake, lakini kwa sisi atakuwa hauna ucha Mungu humo ndani ya moyo wetu.
Kwa wale ambao mastaa ambao hawajaoa baada ya mfungo wa Ramadhani, labda unaambia nini? Kuna ndoa ziko?
Sasa kama hujaoa Ramadhani utaoa lini tena? Ona tunakuwa tuna raha kwenye ndoa. Saizi nikirudi nafanywa massage ya mwili mzima.
Hivi tunaweza tukapata ndoa ya Diamond na Zuchu katikati ya Ramadhani?
Hamna ndoa.
Kwa nini hamna?
Hamna ndoa.
Kwa nini hamna?
Hakuna ndoa.
Kwa nini?
Ndoa sio kwa hapo useme kila mtu analo.
Sasa Ramadhani haijaisha.
Hakuna ndoa sio kwa hapo useme kila mtu. Nisikilize mimi hapa, mimi najua. Mwasherati mwasherati tu mpaka amalize. Yule alikuwa anaona kwenye picha mpaka wamalize wote. Bado 9999 ndo ataoa. Wewe ni apati mwili.
Kwa 1000 bado.
Bado mpaka aje amalize hao leo hiyo. Kazi ipo. Mwambie sio mwaje. Ndugu zangu kaeni moda.
Mwijaku una binti wewe.
Sasa ndugu yangu, mtoto wangu anaishi kimaadili bwana. Mtoto wangu utafanisha na maisha ya Mwambino. Huna adabu mwandishi, umenivutia sana.
Marichui, lakini unajua unamtengenezea mazingira magumu sasa ya kuishi.
Yule akitoka anaenda kuishi tayari kansela Salah akaniambia mtoto wangu akimaliza darasa 7 Ulaya anakwenda kusoma.
Oh yeah.
Sasa utashindana. GSM kasema hivyo, Salah amesema hivyo, utasema mtoto wako akifika tu darasa la 7 Ulaya. Sasa wewe utashindana, utashindana na maisha ya kansela Salah.
Kwa future inaeleweka.
Unajua hela ulizokuwa nazo.
Lakini unajua Marichui ni shabiki wa Diamond.
Unashindana.
Unakumbuka alivyocheza sana ngoma zake.
Haijalishi anakwenda Ulaya. Salah kashasema mtoto akimaliza darasa la 7 Ulaya anakwenda kuishi huko maisha yake. Watoto wa kansela Salah wote wako Ulaya. Mtoto wangu na mimi anamchukua Ulaya. Nina shida gani? Nishaambia wewe maisha yako Ulaya.
Huna cha kupoteza.
Kampuni wanayo kule Silent Ocean Marekani, wanakuwa wanachukua kodi tu, wanachukua hela Silent Ocean.
Kama Diamond na watoto wake tu.
Ana kampuni gani sasa?